Lakini jambo jingine ni kuhusu watu wataingiaje kesho. Tiketi za mchezo wa kesho zitauzwa na ndugu zetu wa National Internet Data Center kama inavyofanyika katika michezo mingine, na tiketi hizi zitaanza kuuzwa kesho mapema pale pale uwanjani, uwanja wa Uhuru, kwa viingilio vya aina mbili. Kuna kiingilio cha VIP ambacho ni shilingi 5,000 na mzunguko kwa shilingi 2,000. Nirudie tena kwamba VIP itakuwa ni shilingi 5,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 2,000 za Kitanzania. Lakini tofauti na hapo pia nilikuwa nataka kuwa taarifu kwamba mchezo huu ni wa fainali, kwa maana tunapata bingwa wa ligi daraja la kwanza ambaye atapatiwa zawadi ya kombe pamoja na medali, lakini pia kutakuwa na mshindi wa pili ambaye ndio finalist, mtu ambaye atacheza naye kwenye mchezo wa fainali. Kwa hiyo na yeye pia watapata zawadi ya medali. Tofauti na hapo kutakuwa na zawadi nyingine ambazo ni pamoja na mchezaji bora wa michuano, kutakuwa na tuzo ya mfungaji bora, kutakuwa na tuzo ama zawadi ya golikipa bora, mwamuzi bora wa kati, mwamuzi bora msaidizi pamoja na timu yenye nidhamu. Kwa hiyo baada ya mchezo kumalizika kutakuwa na hizo tuzo ambazo tunaamini wanahabari mtakuwa pale na mtapata nafasi ya kuzungumza na washindi wa tuzo hizo, pamoja na kufanya coverage ya ujumla tu ya hizo tuzo ambazo zitakuwa zinatolewa hapo hiyo kesho. Mchezo wa kesho una maafisa kadhaa ambao watausimamia. Kwa mfano tukianza na kamisa wa mchezo atakuwa ni Philip Alando, wakati mwamuzi wakati ni Philip Alando ni wa Dar es Salaam, sorry sikutaja anatokea wapi. Mwamuzi wakati ni Amina Kiando kutoka Morogoro. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Respicious Dismas kutoka Morogoro. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Moshi Hamisi kutoka Dar es Salaam. Kutakuwa na maafisa wengine ambapo kutakuwa na mwamuzi wa akiba ambaye ni Omari Bofu kutoka Dar es Salaam. Referee assessor ama msimamizi wa waamuzi pale atakuwa ni Israel Mjuni kutoka Dar es Salaam. Protocol officer atakuwa ni Chiku Badru kutoka Dar es Salaam. Ofisa kwa ajili ya masuala ya masoko huyu atakuwa ni Jerry Tem kutoka Dar es Salaam. Daktari wa mchezo ni Dr. Sufiani Juma kutoka Dar es Salaam pia. Media officer ni mimi hapa nazungumza, Karim Boimanda kutoka Dar es Salaam. Wakati huo pia afisa usalama wa mchezo atakuwa ni Inspector John Maro kutoka Dar es Salaam. Mratibu wa mchezo msaidizi ni Hassan Abdalla kutoka Dar es Salaam. Mratibu wa mchezo atakuwa ni Mohamed Kaluma kutoka Dar es Salaam na mratibu kiongozi wa mchezo ni Jonathan Kasano kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa ni maafisa ambao watasimamia mchezo huo. Kwa baada ya kusema hayo sasa ni wamkaribishe kocha wa Mbeya Kwanza ambaye atazungumzia maandalizi ya mchezo huo kiufundi kuelekea fainali hii ambayo tunaenda kumfahamu bingwa wa ligi daraja la kwanza msimu wa 2020 2021. Karibu coach.
Kwa majina matatu naitwa Michael Hamisi Mnyali, ni kocha msaidizi wa Mbeya Kwanza. Kikubwa kwanza nashukuru kupata nafasi hii, lakini jambo kubwa na msingi kwanza napenda kuwapongeza Geita kwa kuweza kupanda ligi daraja ya kwanza. Vile vile hata sisi wenyewe Mbeya Kwanza tunajipongeza baada ya kupanda ligi kuu. Lakini haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tulimaliza kundi letu salama na kupata nafasi. Kwa hiyo kesho tunaelekea kucheza mchezo wetu wa fainali ambao najua ni mchezo muhimu sana kwa upande wetu sisi na kwa upande wa Geita. Kwa hiyo sisi kama Mbeya Kwanza tumejipanga vya kutosha kuona kwamba namna gani tutaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Kikubwa kwanza kweli mchezo wa kesho kwamba ni fainali, lakini ni mchezo ambao kwamba tunakwenda kuhitimisha. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mchezo wa kesho kwanza tumeichukulia kujenga heshima ya klabu, lakini pili ni mchezo ambao tunahitaji kuwaaminisha watu kwamba Mbeya Kwanza ni timu ambayo yani haikupita kwa njia za tofauti, kwamba tuliweza kupambana na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunaamini kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni watu kuwaaminisha zaidi kwamba Mbeya Kwanza ni timu bora na ni timu imara, lakini zaidi ni wale wachezaji ambao wameweza kuifanikisha timu kupanda ligi. Kwa hiyo wanahitaji kuwathibitishia Watanzania kama ambavyo mnajua ligi daraja ya kwanza haionyeshi. Kwa hiyo nadhani kesho ni nafasi kubwa ya watu kutazama. Kwa hiyo naamini kwamba sisi kama Mbeya Kwanza tumejipanga kuhakikisha tunaweza tukapata matokeo ili kuweza kuitangaza klabu yetu na wale watu mbalimbali ambao hawakupata nafasi ya kuiona Mbeya Kwanza, Basi wapate nafasi ya kuiona Mbeya Kwanza na waone kwamba tuna uwezo wa kufanya jitihada zozote zile, kwamba ligi kuu tunakoelekea kwamba tuna uwezo wa kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mchezo wa kesho kwamba jambo la msingi tunawaaminisha watu mbalimbali kwamba Mbeya Kwanza ni timu imara na huko tunakoelekea tutakwenda kufanya vizuri.
Mimi nafikiri maandalizi yako vizuri kwa fainali ya kesho ya. Kikubwa kabisa ni timu yetu imejiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kupata matokeo na kuweza kuwa mabingwa. Mimi nafikiri kikubwa kabisa ni maandalizi ya mchezaji wewe mwenyewe, jinsi gani ambavyo unaweza kujitambua mpaka ukaweza kuwa moja ya mchezaji bora kwenye ligi na kwenye timu. Kikubwa kabisa mimi nafikiri morali iko juu kwenye timu yetu. Nimetangulia kusema kwamba maandalizi ndio ambayo yanaweza kukufanya mchezaji kuwa bora na timu ikawa bora. Nafikiri watu wategemee tu kuona mpira mzuri na mechi nzuri siku ya kesho.